Hata ukiwa nyumbani kwako, hiki kichapo kitakufuata hata kwenye maboma ya kichawi. Wengine wanaenda sasa, wanaenda kuvua mwili, wanaenda kukimbia watoke Teweta waende kwenye milima. Hiki kichapo kitafika hadi milimani, hiki kichapo kitafika hadi makaburini, hiki kichapo kitafika hadi kwenye maboma ya kichawi. Haleluya, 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 haleluya! Tangu zamani alikuwa akifanya haya, yakaugeuza mji mzima wa Israeli waache kumwabudu Mungu wa kweli, waabudu makaburi. Waache kumwabudu Mungu wa kweli, waabudu mizimu. Waache kumwabudu Mungu wa kweli, waende wakaabudu milimani. Waache kumwabudu Mungu wa kweli, waabudu misitu, wakaubadilisha mji. Waache kumwabudu Mungu wa kweli, wao watumwa wa ulevi. Mtu anakuwa mtumwa wa ulevi si kwamba sometimes anapenda, hapana. Ni haya mawakala ya kuzimu na shetani yamekamata mji, yamewafanya watu kuwa chini ya kongwa zito. Sema ayayayayayaya, leo zinachapwa leo. Na haya yanakuwaga mengi kwenye mji, unakuta mji hauendelei, unakuja jitu eti mtu amejenga nyumba ya bati linaona wivu, linaamua kumuua. Hii ni wakala la kuzimu hili. Mtu ameoa vizuri tu, linapata wivu, linaamua kumuua. Hii ni wakala la kuzimu hili. Mtu amenunua pikipiki tu, tena kwa kulima makonde kwa shida na kwa tabu, mtu anapata wivu, anaamua kumuua. Hii ni wakala la kuzimu hili. Hii ni wakala la kuzimu hili. Sema ponda, ponda, ponda.
Ponda, ponda, ponda.
Sema ponda, ponda, ponda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bado sisikii sauti yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Elia akayafuata akasema, na ijulikane leo Mungu anayepaswa kuabudiwa. Kama shetani ni Mungu, basi watu wamwabudu. Kama ulevi ni Mungu, basi watu walewe sana. Lakini kama sio Mungu, ijulikane basi leo. Na mimi nipo mahali hapa natamka yale yale ya kwamba juu ya Teweta na ijulikane ya kwamba yuko Mungu anayejibu kwa moto, mwenye uwezo wa kuwafungua watu waliokandamizwa na mashetani, mwenye uwezo wa kuwafungua watu waliokandamizwa na wachawi. Na leo, na leo, na leo itajulikana leo, na leo, na leo, na leo zitachapwa leo. Sema zitachapwa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yakawaambia watu ya kwamba kuna Mungu mwingine mgeni anaitwa Baali. Watu wakayasikiliza, wakawafuata. Kama ilivyo leo Teweta, kuna watu wanawaambia ya kwamba kwa ajili ya shida yako ulio nayo, kuna mtu fulani anakaa kwenye mlima kule anaitwa Sangoma, mtu mwana ni nani, si Mwampiki. Watu wamegeukia huko, ni kwa sababu ya mawakala ya kuzimu yamewadanganya wengi. Haya yamewaambia watu ya kwamba eti ukiwa na mawazo tumia pombe, mawazo yanaisha. Ni mawakala ya kuzimu haya. Yamewaambia eti ujanja ni kuwa wanawake saba. Ni mawakala ya kuzimu haya. Sema yapigwe,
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 yapigwe.
Sema leo, leo, leo itajulikana leo. Haleluya, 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 haleluya. Na sisi kama mawakala wa siri za Mungu tumemleta Mungu ajibuye kwa moto, ambaye yuko tayari kufungua mji huu. Na kuanzia leo wachawi wote tutawafyeka leo, na kuanzia leo mashetani tutayafyeka leo, yaache kukaa katika mili ya watu. Yamekaa kwenye mili ya watu yatosha, yamewasumbua watu yatosha, watu wote wamerogwa vyatosha. Yuko Mungu mbinguni aliyeona mateso yako. Umelia vya kutosha, umeteseka na mashetani vya kutosha, umeteseka na magonjwa vya kutosha. Sisi kama mawakala wa Mungu ametutuma tukuletea habari njema ya kwamba njoo pokea uzima bure, ya kwamba njoo pokea usalama bure, ya kwamba njoo pokea uzima bure, njoo pokea wokovu bure. Haleluya, haleluya. Elia akayaita akasema, iteni Mungu wenu leo.
Akawakusanya waganga, akawakusanya wachawi, akawakusanya makuhani. Ni makuhani lakini si makuhani wa Mungu wa kweli, ni makuhani wa mashetani. Na ibada wanazozifanya si ibada za Mungu wa kweli, ni ibada za mashetani. Wamechongesha mamisalaba makubwa, wamechongesha masanamu makubwa, wanasema huyu ndio Yesu Kristo. Yesu Kristo hayuko kwenye sanamu. Yesu Kristo ni halisi na haishi katika sanamu iliyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Huyu Yesu Kristo unapompokea, anaingia ndani yako, anaanza kuishi na wewe. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakaposikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitatembea naye, nitakula naye, nitalima naye, makonde nitapima naye. Nataka nikwambie huyu Yesu sio sanamu, huyu Yesu ni hai. Ukimpokea anaingia ndani yako, anasema natembea na wewe. Iko furaha kutembea na Yesu. Anasema atapima makonde na wewe. Iko furaha kulima na Yesu. Mimi nimechagua maishani mwangu kutembea na Yesu. Nikatupa sanamu kule, nikaambia ni sanamu ya Bikira Maria. Bikira Maria hana msaada kwangu. Nikaambia ni sanamu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo si sanamu, ni halisi. Nikaambia sanamu ni ya Mtume Petro. Mtume Petro hana faida kwangu. Ninaye Yesu aliye wa faida kwangu. Kuna mtu ninapoongea hivi anakasirika, kimoyo kinafyatuka. Najua kwa nini unafyatuka moyo, kwa sababu wewe ni wakala wa kuzimu wewe, na mimi nimekuja ili nikuponde ponde leo. Najua wapo watu wanakasirika, wanakasirika. Inawezekana hata saizi amekiweka kisanamu cha Mtume Petro ndani. Ninapozungumza habari ya visanamu anakata hasira, anakasirika. Nimekuja kwa ajili ya wakati kama huu ili nikuponde ponde na nimseme Yesu aliye halisi, yeye ambaye yu hai, yeye hafananishwi na sanamu, yeye hafananishwi na chochote. Sema leo, leo, leo lazima zichapwe leo.
Lazima zichapwe.
Sema leo, leo, leo lazima zipigwe leo.
Leo, leo, leo. Lazima zipigwe.
Elia akayachukua yote akayapeleka katika kijito. Manabii ya mawakala ya kuzimu, mawakala ya kishetani, akasema angalieni asitoroke hata mmoja. Na mimi ndivyo natangaza leo ya kwamba mipaka ya Teweta, sikia neno la Bwana, asitoroke mchawi hata mmoja, maana usiku wa leo nina kazi nao, maana usiku wa leo nina jambo nao. E anga, sikia misafara ya kichawi kwenye anga hili, njia zote za kichawi kwenye anga hili ninazifunga, maana sitaki okoke hata mmoja, sitaki atoroke hata mmoja. Tuna jambo nao leo, sema tuna jambo nao leo. Walikimbia, walijua eti watapona. Umechelewa sana. Nilishaikamata Teweta kabla sijafika. Sema ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Leo nataka nizungumzie jinsi gani mtu anaweza akachukuliwa. Anaweza akachukuliwa, anaweza akarogwa. Kuna mtu anasema mimi siamini uchawi haupo. Ukiona mtu anasema siamini uchawi haupo, jua huyo amelogwa kiasi cha kurogeka tena. Na hao ndio tuna shida nao siku ya leo. Warudi, sema warudi. Sema warudi. Sema warudi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na wanarudi makamanda Shamu. Shamu. Mtawanyike huko mnaangalia wanaorudi. Sawa? Tunafyatua makombora leo ya nyuzi 90. Sema haleluya. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nataka nikuthibitishie ya kwamba uchawi upo. Katika Biblia Takatifu inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi aishi. Biblia Takatifu. Alafu natuambiaje kwa habari ya uchawi? Kumbe Biblia yenyewe inajua kwamba wachawi wapo. Kitabu kingine kitakatifu cha Mwenyezi Mungu kinaitwa Kurani, kinasema hivi, uchawi duniani uliletwa kupitia malaika wawili, Haruta na Maruta.
Hadi Kurani nakubali uchawi upo. Alafu kuna mjinga mmoja anasema hakuna uchawi. Jua umerogwa wewe, sema umerogwa wewe. Na leo tuna jambo lako. Lazima urudi, sema lazima urudi. Lazima urudi kwa jina la Yesu. Sema njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Hapa tuigizi wameshaanza kuchapwa. Huko walikojificha wanatetemeka. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa matuna, mzidi kuwa mabonsa katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Twavaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, kwa maana kushindana kwetu sisi mawakala wa Mungu. Subiri kwanza, tutaendelea. Sisi mawakala wa Mungu na mawakala wa kishetani, kushindana kwetu sisi hautafyatua upange tuwafuate. Hapana, kuna namna yetu sisi ya kushindana. Hii namna hii ayakaparetekete hii ya maseketerebosaka anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kumbe kuna silaha za Mungu alafu kuna silaha za shetani. Ungependa kuzijua silaha za shetani kabla za Mungu? Silaha za shetani ni ilizi, sema ni ilizi. Silaha za shetani ni uchawi, sema ni uchawi. Silaha za shetani ni ushirikina, sema ni ushirikina. Silaha za shetani ni mafundo, sema ni mafundo.
Ni mafundo.
Silaha za shetani ni manuizo, sema ni manuizo.
Ni manuizo.
Silaha za shetani. Tunapozungumzia manuizo, hili ni wakala la kuzimu likimtaka kumuua mtu, linaenda chumbani kwake, linafanya fanya pale mambo yake, linachora hata picha ya mtu pale, linafanya kitu chochote pale ambacho kinawasilisha mtu fulani anaitwa Mantarato, nataka afe. Linakaa peke yako chumbani, yawezekana hata likiwa uchi wa mnyama kwenye chumba ambacho ni cha giza, au linaenda milimani, linakaa pale, Mantaranto, Mantaranto, nataka ufe, Mantaranto, nataka ufe. Linanuiza, linanuiza. Yenyewe sasa hapo ninaposikia hivi nasema huyu jamaa amejua wapi hivi? Nakujua wewe, nakujua. Unasikia tu Mantaranto kapata ajali kafa. Unasikia tu Mantaranto akalalamika kichwa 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 akafa. Kumbe kuna liwakala la kuzimu lilikuwa na silaha za kuzimu linaitwa manuizo, likazifanya fanya pale, zile silaha zikafanya kazi kweli. Sema zinafanya kazi kweli.
Zinafanya kazi kweli.